Na kwingineko, mtazamaji, baadhi ya wadau wa elimu wameibua wasiwasi kuhusu maandalizi ya serikali katika kuhakikisha mpito wa gredi ya 9 unafanyika bila matatizo.
Mtazamaji, wadau hao wanadai kwamba shule nyingi hazijaweza kujenga vyumba vya madarasa vinavyohitajika, hali inayozua hofu kwamba masomo ya wanafunzi wa darasa la 9 yatatatizwa.
Siku ya tatu ya masomo kwa wanafunzi wa gredi ya 9 nchini. Licha ya serikali kudokeza kwamba wamehakikisha kuna mpito wa 100%, hali ni tofauti. Wadau wa elimu walidokeza kuwa idadi kubwa ya shule hazina madarasa ya kutosha na waalimu waliohitimu.
I request the government to see how they can mobilize enough resources to help these public schools, because all those ones are Kenyans and they deserve good education.
Mwalimu mkuu wa shule ya Machakos Alibad Junior James Kamuya sasa anatoa wito kwa serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu kutoa fedha zaidi katika ujenzi wa madarasa pamoja na kuwapa walimu ujuzi ufaao.
There are some language teachers who are now expected to teach science in public schools. And I believe teachers have raised this concern. In future, as they do recruitment, let them put that one into consideration.
Kwingineko, mwalimu mkuu wa shule ya Tom Mboya Comprehensive Fuad Ali ameipongeza serikali kwa mpito mzuri wa wanafunzi hadi gredi ya 9 katika shule yake. Fuad alikariri kuwa shule hiyo ilinufaika na madarasa mawili mapya yaliyojengwa na Hazina ya Kitaifa ya Ustawi wa Maeneo Bunge ya Mvita.
Kuanzia tufungue shule Jumatatu, madarasa yetu yalikuwa yamekamilika. Tuko na madarasa mawili ambayo tulijengewa kwa ufadhili wa CDF ya Mvita. Madawati vile vile 120 yaliletwa, ambapo sasa wanafunzi wetu wote wanakalia madawati mapya.
Wakati wa huo, chama cha wazazi na walimu katika shule ya Tigoni kimeungana na serikali ya kitaifa kujenga madarasa zaidi kwa wanafunzi wa gredi ya 9 ili kukidhi ongezeko la wanafunzi shuleni humo.
We were given 5 million for 5 classes. And I can say so far what you can see here in our school, we were able within the last 2 to 3 months to construct our classrooms.
Those resources that we could have used to go towards food and all that can be channeled now to education programs so that the learners can get quality education. And we know that for the students in school, we can now retain them in a better way.
Timothy Kipnusu, Darubini.